Hali gani ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, natumai hali yako iko vizuri, mimi pia hali yangu iko salama na mshukuru Mungu. Kubwa zaidi ya yote ni kukaribisha katika habari kwa fupi ambayo uleta kwenu nami David King International Journalist. Karibu sana. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Buhongwa iliyopo wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, Bwana Sylvester Bugeni Machomia amemshukuru mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mheshimiwa Amina Nasoro Makilagi kwa juhudi ambazo amezifanya kwa sheria kwamba Mwenge wa Uhuru unafika ndani ya kata ya Buhongwa. Amesema mwenge unaofika ndani ya kata ya Buhongwa utazindua kituo cha afya cha Bulale ambacho kinafanya kazi hivi sasa.
Asante mwandishi wa habari, mimi naitwa Sylvester Madanganya Bugeni, mwenyekiti wa kata ya Buhongwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amekuwa kipaumbele sana kwetu kutuletea tena mwenge mwaka huu, na kwa sababu kuna miradi mingi nimeona, ndio maana ameona kwamba alete kuja kuzindua katika kituo cha afya kilichojengwa kata ya Buhongwa, lakini pia akaona kwamba ulale hapa. Tunampongeza sana huyu mkuu wa wilaya kwa ajili ya mambo hayo, akatuona sisi ni watu. Kwa hiyo tu sisi tunapaswa kumuunga mkono watu wa kata ya Buhongwa.
Hata hivyo, Bwana Bugeni pia amewakaribisha wananchi wa kata hiyo kuhudhuria na kukimbiza na kupokea Mwenge wa Uhuru wakati ukiwadia ndani ya kata ya Buhongwa.
Niwaombe watu wa kata ya Buhongwa wote, viongozi pamoja na wananchi wote wa kata ya Buhongwa, niwaombe siku ya mwenge watu wajae kabisa ili kumfurahisha rais wetu. Na huu mwenge ni wa kitaifa, lazima tunapojaa na kushangilia mwenge unapoleta maendeleo kwenye kata yetu, lazima tushangilie kwa kazi kubwa, na tukifanya hivyo basi Mungu ataona kwamba hapa ndio penyewe. Mwenge unaleta maendeleo. Naona sasa hivi barabara zetu unakopita mwenge zimekuwa safi. Sasa kwa nini tusishangilie mwenge? Upande wa vipaumbele katika kata yetu leo kuna barabara za lami zinajengwa na mpaka nyingine nataka kuanza kujengwa.
Hata hivyo, Bwana Macho pia hakuacha kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo bora anayofanya kwa Tanzania, ambapo hivi sasa ameleta pesa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi mpya inayojengwa katika mtaa wa Mwangalanga ndani ya kata ya Buhongwa.
Mheshimiwa Rais, lakini mpaka sasa kuna shule ametuletea milioni 540, shule inamalizika, shule mpya. Na hata sasa hivi tutamwomba tena tutuongezee, kwa sababu bado tuna eneo kubwa, kuna sehemu kubwa wanatoka wanafunzi mbali. Tunaomba kabisa wanaofika kwa Mheshimiwa Rais watuombee tena shule mpya tena nyingine, hiyo watuongeze, kwa sababu kuna sehemu moja inaitwa Kigoto ni mbali sana, wanafunzi wanatoka mbali. Sasa tukiongezwa na huko tena tukapata shule ni safi, kwa sababu kazi ya Mheshimiwa Rais na kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kutafuta viongozi walio sahihi.
Pamoja na hayo, Bwana Macho amemshukuru diwani wa kata ya Buhongwa Bwana Joseph Bernard Kabadi pamoja na mbunge wa jimbo la Nyamagana Bwana Mabula.
Unaona viongozi wetu anzia Mheshimiwa diwani, lakini pamoja na mbunge na rais wetu.
Mheshimiwa, tukiachana yote, wewe ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Buhongwa, pengine kipi ambacho unaweza ukazungumzia swala nzima la bandari ambalo liko mbele yetu hivi sasa? Karibu.
Watu ni uelewa tu, mtu akieleweshwa yani haina shida. Mtu akieleweshwa, kwa sababu bandari ndiyo itatuletea manufaa makubwa. Leo bandari wanasema mara inauzwa, nchi ya wapi itauzwa? Viongozi wote walioko kule wameridhia kwamba tuuzwe? Hamna kuuzwa hapa. Tunamwombea rais wetu, jambo hili amelileta kwa ajili ya manufaa ya nchi yetu, na hili lifanikiwe. Tunaliombea sana Chama cha Mapinduzi, tunaomba lifanikiwe kabisa, na wala naona wale wanaopinga basi watoe hoja, watoe hoja kwamba tunapinga kwa hili na hili, na watoe ushahidi kwamba tunapinga kwa sababu nchi imeuzwa kwa hiki. Lakini nchi hii haiwezi kuuzwa hata udongo, hata punje ya mchanga haiwezi kuuzwa. Kwa maana hiyo tunamwombea rais wetu Samia Suluhu Aendelee na kasi na aendelee na kasi kubwa kabisa ili kuweza kupata maendeleo kwa ajili ya nchi hii. Sasa hizo hela zitakapokuja, utakapokamilika ule mradi tukaanza kulipwa, lazima ule mradi utanufaisha wananchi wa Tanzania hii na wala hautapelekwa Uganda wala wapi. Walichokifanya sisi tumewatuma, na rais wetu ndio tulimtuma tukamweka pale. Kwa hiyo tunamshangilia sana na aendelee na hayo kabisa, ili tuweze kufanikiwa kupata mradi huu katika nchi yetu ya Tanzania.